Tumeitana leo hapa kwenye eneo hili la Shamwengo kwenye barabara yetu hii ambayo tumekuwa kwa muda mrefu tukisimamisha magari ili yaweze kusubiri magari mengine yanayoshuka kwenye mlima huu wa Inyala na kupishana ili kupisha kuondoa ile ajali ambazo zilikuwa zinatokea kila wakati. Leo hii baada ya kuwa tumekaa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wataalamu ambao ni mainjinia wa TANROADS pamoja na wataalamu wengine wa barabara, tumeona tufike hapa tutoe tamko kwamba rasmi magari haya makubwa sasa yatakayokuwa yanapanda ambayo ni malori yatapita ile njia ya mchepuo ambayo tayari Mheshimiwa Makamu wa Rais alifika pale na kuizindua rasmi baada ya kuona jinsi ilivyotengenezwa kwa kiwango kizuri, na wataalamu wetu walijitahidi kwa muda mfupi kuhakikisha kwamba hiyo barabara inakamilika. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa hatua hiyo ambayo wataalamu wenyewe walichukua agizo hilo la Mheshimiwa Makamu wa Rais baada ya kuona kwamba ajali zinatokea, na wao wakatengeneza hiyo barabara kwa wakati mzuri. Na sasa hivi leo hii tunatoa tamko sasa kwamba magari yote makubwa yale yanayopanda huu mlima yatapita mkono huu wa kushoto kwenye barabara ya mchepuo, na yale yanayoshuka yatapita hii barabara ambayo imezoeleka siku zote. Kwa hiyo hatutakuwa sasa na kusubirisha au kupishana hapo katikati kwenye huu mlima. Kwa hiyo yatakuwa napishana, hakuna kukutana pale. Na sisi askari wetu watakao kuwepo pale barabarani kuhakikisha tu kwamba wanawaelekeza hawa ambao kwa wameshazoea kupita hii barabara moja, kuhakikisha kwamba wanafuata ile barabara ya mchepuo, na alama zitawekwa na mainjinia kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atapita ile barabara ya kupandisha, lazima wapite ile barabara ya mchepuo.
Sana ni kwamba sisi mkoa wa Mbeya hususan eneo hili ambalo ninasikia kwa ajali nyingi sana, tumejipanga, askari watakuwepo masaa yote 24 kuhakikisha kwamba magari yote yanayotoka kuanzia njia ya Shamwengo ambapo kuna ni eneo hatarishi yanapita kwa kuzingatia sheria ambazo tayari upande wangu ameshazizungumza kwamba yatapita kwa kupishanisha, lakini magari yale makubwa yatapita upande wa kushoto na magari madogo ambayo yanatoka Inyala yatakuwa yanapita upande wa kushoto. Kwa hiyo naamini imani yangu kwamba kutokana na jinsi tulivyojipanga, askari watafanya kazi zote muda wote ambao watakuwa wanaelekezwa na sisi viongozi ambao tuko tayari tumeshajipanga katika eneo hili. Kwa ujumla sisi tupo masaa 24 tutaendelea kufanya kazi na kuhakikisha kabisa kwamba hali ya usalama barabarani hapa Mbeya inakuwa katika mazingira.
Mkubwa kwa madereva ambao ni watumiaji wa hii barabara ni kuhakikisha ajali zinapungua, lakini kuzitokomeza kabisa ziweze kuisha, kwa sababu Mbeya imekuwa ni kilio kila wakati matukio ya ajali. Sasa tunaenda kupata suluhu. Hatuwezi kusema ni suluhu ambayo itaweza kumaliza hizi ajali bila kuwa na weledi wa madereva wenyewe na bila kutii sheria za usalama barabarani. Lakini tunaamini tukishirikiana na madereva tunaenda kutafuta mwarobaini wa haya matukio ya ajali ambayo yanakuwa yanatokea kila mara. Sasa hii ni pongezi kwa serikali ya awamu ya sita kuona kwamba tunatakiwa kuondoa hivi vilio ambavyo vinapatikana kwenye ajali. Kama imepatikana barabara hii, basi iweze kutumiwa pale inapokuwa inatakiwa na kwa kufuata sheria. Kwa hiyo hili linaloenda kufanyika leo ambalo amelisema Afande Kamanda RPC, inatakiwa madereva waweze kuwa na utii na waweze kufuata hizo sheria ambazo zinawekwa na maelekezo yanayokuwa yanatolewa, tutaweza kuishi salama bila ajali.